Bunge letu la kitaifa.
Andũ a Mũkũrwe-inĩ mũrĩega, atumia mwake maitũ mwakĩigua ndĩrĩ o mũthoniwa o haha macĩra ma ng'ondu na gĩcomo tiguo. Koguo ndikuga maũndũ maingĩ tondũ ndĩkĩrĩ ũthoni ĩ, na ndaigua ta mũnene arauga macokio na niĩ wakwa ngĩcokio rĩu ũrĩa ahana ndingĩona ũngĩ. Your Excellency, nilikuwa nasema iko fitina kidogo nimesikia ukiweka ya Murkomen arudishe asipojenga barabara. Mimi nimesema mimi sina ya barabara. Mimi kazi yangu ni kuchunga hawa watu ya Mukurweini, sababu ndio walikuchagua wakakupea kura mkiwa na Rigathi Gachagua, na wamesema mambo ya nusu mkate hawataki hata kusikia, si ndio mlisema? Ati na mambo ya handshake hata hamjui handshake. Nyinyi mnajua mwake maitũ wanyua ithe icio tocio ngeithiria mũĩ mũnene auge mwake maitũ no ndagathiĩ kũgeithia ke mũndũ nĩguo kĩu naniĩ tondũ nĩndaigua senator auga kwĩ ngoma cia mĩario na cia kĩbo icio mũrona tarĩ cia kwarĩrio ithe ti kĩboko ngue kĩboko ngakua kĩboko ĩ. Na nakubaliana na ile deputy president amesema, na tuliwaambia jana, sisi tuko tayari kuongea mambo yanayohusu mwananchi wa kawaida, mambo ya kibinafsi, mambo ya kugawa mamlaka, mambo ya nusu mkate, mambo ya handshake, hayo hayako kwa meza ya sisi kuongea na wale marafiki zetu. Na leo Mheshimiwa Rais asubuhi nimeongea na Mheshimiwa former Vice President Kalonzo Musyoka na tumekubaliana Wednesday saa 5:30 tutakutana pale Bomas, sio kwa hoteli. Niliwaambia hakuna chai na hakuna pesa ya kununua chai na hakuna allowance. Tutapatana hapo Bomas, tukae chini tuongee mambo ya mwananchi wa kawaida. Na tumesema ajenda zile tano, Rais ulituambia tuende tuongee, tutakuwa nazo kwa meza. Wakileta zingine tutawasikiza kwa heshima, lakini mambo ya cost of living, Mheshimiwa Rais, hiyo umewaambia na tunawaambia ndio kazi wananchi wa Kenya walikuajiri uwafanyie, na hiyo kazi ndio umefanya ya kuteremsha mbolea ili unga ipatikane, unga ya bei ya chini. Gas ya kupika umeshateremsha kwa Finance Act ile walikuwa napinga kotini. Kwa hivyo cost of living hiyo ni kazi ya rais na serikali yenye imechaguliwa na inafanya kazi ya gharama ya maisha. Sio mambo ya kuongea, ni mambo ya kutenda, na rais haongei, anatenda. Kana tiguo andũ aitũ? Koguo tumere maũndũ ma cost of living macio ti gũtinda tũkĩaranĩria, macio nĩ gwĩka na mekagwo nĩ ũrĩa wathuri, kana tiguo? No ũhoro wa nuthu mũgate, tiga mũgate, mũtutu, tiga mũtutu, mũtutu wa mũgate wakwa kaba hate ndĩũikie kanua rĩ niĩ ona kamũnyore karĩa kohaga mũgate matigũkuhĩrĩria, si ndio? Na niwaambie kwa heshima, sababu niliona jana aliyekuwa waziri mkuu akipeana ultimatums. Bwana former prime minister, we will not negotiate with you with ultimatums, threats and blackmail. Huwezi endelea kututisha ati tukija kuongea tunaongea na blackmail, ati tusipopeana nusu mkate wewe utarudi kwa maandamano. Nakubaliana na deputy president, precondition yetu ya kuongea, sababu mlishakubaliana na rais that never again shall we use violence to blackmail the people of Kenya. That is our precondition to your talks. We will not come to a table where you will threaten us, you will blackmail us, that we must give you what you want, failure to which you will go back to demonstration, to violent demonstrations and violence. We want to agree with you.
Kuongea, bring your issues to the table, so long as they are people-centric issues, not personal issues, not private matters, not issues to do with the sharing of power and positions in government, issues that concern our governance structures and how we will maintain peace in our country. That we are ready to engage with you. We shall negotiate. We will respect you as people who lost an election. And we also demand that you respect the government that was duly elected by the people of Kenya, because that is what democracy demands of you as leaders. Kwa hayo machache, rũciũ ndathiĩ rĩ, wetatũ githĩ mũtiakĩigua tũgacemania. No nĩ mũrona ta Kalonzo angĩremwo, niĩ ingĩremwo nĩ Kalonzo. Ũcio ona nĩ mũndũ wa kwaria na mũnene ũyũ, nĩ mũndũ wa kwaria na DP, ona Musalia ti wa kwaria nake. Cio nĩ level yakwa, ithe tiguo? Thiĩ hinye, marehe ngai ngai hinye makĩria. Tũmere thirikari ĩ nene, nene nĩ inyuĩ mwamĩthurire, nĩguo? Thengiũ, Mwathani amũrathime.
Niko na.